Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, wakati tunaendeleza kazi, karibuni Ikulu. Hapa ndo nyumbani kwenu. Kwa wengi mlikuwa hamjafika. Waliniambia mkutano tuufanye mjini, nikasema hapana, waje nyumbani kwao wapaone. Kwa hiyo karibuni sana. Nianze nami kuongeza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku hii na tukapata wasaa wa kuonana hapa. Aidha, naishukuru na kuipongeza Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar kwa uratibu na maandalizi mazuri ya mkutano huu wakishirikiana na vyama vya watu wenye ulemavu. Nitumie pia fursa hii ambayo nimeshafanya kuwakaribisha hapa Ikulu. Ndugu zangu, katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wangu nimepata fursa ya kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo wanawake, vijana, wazee, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, machifu na makundi mengine kadhaa. Lakini ilikuwa bado sijapata fursa ya kukutana nanyi. Ingawa nilipata maombi tofauti tofauti kutoka vyama vyenu mbalimbali nikutane nanyi katika vyama mbalimbali. Lakini nikasema hapana, nitakutana nanyi nyote kwa umoja wenu. Na nilipanga nikutane nanyi leo wiki hii ikiwa na maadhimisho mawili makubwa. La kwanza ni kesho tunatimiza mwaka mmoja tangu kuondokewa na kiongozi wetu mahiri pendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini tukio la pili ni lile la mimi kukabidhiwa dhamana hii na kukabidhiwa kuiendesha nchi hii. Kwa hiyo nimekutana nanyi katika wiki ambayo ina umuhimu mkubwa kwetu. Hivyo leo nimefurahi sana kukutana nanyi ili tuweze kusalimiana, kujadiliana, kushauriana kuhusu mambo mbalimbali yanayotuhusu. Kama alivyosema Schrader, nothing about us without us. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa wote leo. Mmesema ya kwenu, mmepongeza mliofanyiwa, lakini mmetupa changamoto zilizopo ili tukazifanyie kazi. Nasi tunawaahidi kwamba tutakwenda kuzifanyia kazi. Lakini kabla sijaendelea kuzungumza, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa pongezi na zawadi mlizonitunuku. Kwa bahati mbaya, zawadi zitakuwa za kwangu niliyezipokea, lakini pongezi ni za viongozi wengi waliopita huko nyuma, kwa sababu safari ya kufika leo ilichangiwa na wengi. Tulianza mbali, tulianza mbali sana hadi hapa tulipofika. Kwa hiyo pongezi ni pamoja na walionitangulia wote mpaka tumefika hapa leo. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu watu wenye ulemavu, kundi lenu ni kundi muhimu sana ambapo linakadiriwa kuwa na asilimia 5.8 ya Watanzania wote wanaokadiriwa kuwa milioni 60. Na sote tunatambua kwamba kundi hili lina changamoto na mahitaji mahsusi ambayo yanatulazimu sisi serikali na jamii kwa ujumla kuweka mipango na mikakati mahsusi kwa ajili ya kuyakidhi mahitaji hayo. Lakini kabla sijaelezea jitihada ambazo mipango na mikakati ya serikali, nitazungumzia kwa kifupi sana kuhusu changamoto za watu wenye ulemavu ambazo baadhi yake zimetajwa kwenye risala iliyosomwa hapa au iliyowasilishwa hapa. Kimsingi, changamoto za watu wenye ulemavu zinaweza kuwekwa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni zile changamoto za kimaumbile ambazo zinatokana na ulemavu wenyewe kama vile kutokuona, kutokusikia, kushindwa kutumia baadhi ya viungo na kadhalika. Lakini zipo changamoto za kijamii zinazotokana na namna jamii inavyowatazama watu wenye ulemavu na upatikanaji wa huduma na mahitaji mahsusi kwa ajili yao. Sasa hili kundi la kwanza ni kazi ya mwenyewe Mungu, hatuwezi kuingia. Lakini nitazungumzia hili kundi la pili, changamoto ya kundi la pili ambayo ni mtazamo wa jamii na huduma mahsusi zinazotakiwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tatizo la kwanza naloliona ni kutokuwepo kwa mifumo madhubuti ya utambuzi wa mapema wa aina mbalimbali za ulemavu ili kuanza kutoa huduma mahsusi mapema. Nakumbuka ndugu zangu, wakati mimi naleta shangazi zenu, wajomba zenu, ndugu zenu, ukisha kujifungua kuna daktari maalumu anapita kumkagua mtoto. Anamkagua viungo vyote. Anajaribu masikioni kama anasikia. Anamjaribu macho. Wiki ile ya kwanza anajaribiwa viungo vyote. Na kama kuna alama kwamba huyu mtoto ana tatizo pahali fulani, anaanza kushughulikiwa mapema. Sasa sijui kama hili bado linaendelea. Hatuna waziri wa afya hapa, lakini Mheshimiwa Mwanaidi ulikuwa naibu waziri wa afya na sasa unashughulika na maendeleo ya jamii. Naomba ulibebe hili na mkalifanyie kazi. Utambuzi wa mapema ili tuweze kuchukua hatua za mapema katika ngazi ya utoto ili tufanye hatua za marekebisho mapema. Kwa sababu wengine wangerekebishwa mapema leo wangekuwa kumepungua kwa kiasi kikubwa, au kama upo ungekuwa hauna pingamizi kubwa. Lakini tatizo la pili naloliona ni unyanyapaa. Ingawa tatizo hili limeendelea kupungua sana kutokana na jitihada za serikali na wadau mbalimbali, lakini kubwa nyinyi wenyewe kupaza sauti na kuiambia jamii ya Watanzania kwamba sisi ni sawa na nyinyi. Ni maumbile, ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, lakini mengine yote ni sawa na watu wengine wowote. Kwa jitihada nazo hizi zimeweza kushusha unyanyapaa, ingawa bado upo. Tunapozungumza leo bado kuna watu wanaficha watoto. Wanaficha watoto wakihisi kwamba kuwa na mtoto aina hiyo ni laana, ni aibu, ni chochote. Lakini hilo nalo bado linataka kufanyiwa kazi. Lakini pia kuna aina ya pili. Hili ni muono wenu wenyewe. Lakini na lenyewe nataka niseme pia kwamba kwa kiasi kikubwa limepungua. Kwa wale ambao mko maeneo ya mijini, wale ambao mko maeneo yanayofikika, kwa kiasi kikubwa tatizo la kujiona kwamba mimi nina kasoro kuliko huyu na sifanani naye limepungua. Lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwa wale ambao wako vijijini, wako mbali, bado mioyo yao haijakubali walivyo. Kwa tuna kazi kubwa ya sisi serikali, vyama mbalimbali, lakini pamoja nanyi kuwaambia kwamba jikubali ulivyo. Na tatizo hili nataka niwaambie sio lenu peke yenu. Hata wale wanaoonekana kwamba ni wazima, wengi hatujikubali tulivyo. Aliye mweusi atajichubua awe mweupe, hajikubali alivyo. Aliye mweupe sijui ataenda kujifanyaje, hajikubali alivyo. Mwenye nywele za Kiafrika ataenda kutia za kizungu, hajikubali alivyo. Kwa hiyo ni tatizo la sijui la kimaumbile, la kisaikolojia. Kwa hiyo bado inabidi tulifanyie kazi, hasa kwenye kundi hili la watu wenye ulemavu. Mtu ujikubali ulivyo. Ukisha kujikubali ulivyo, utaishi maisha yako vizuri sana. Nimemwona Umi anapiga makofi. Na nataka niwaambie story ya Umi. Wakati namwapisha juzi juzi hapa, nikamwita Umi Nderiananga, kanyanyuka. Namtizama mguuni, kavaa high heel hivi, lakini mguu mmoja. Nikasema yes, hata kama mguu ni mmoja, lakini na yeye kapiga high heel na kapanda kuwapa. Hongera sana. Ni kujikubali ulivyo. Ni kujikubali ulivyo. Tatu, naliona tatizo la upatikanaji wa huduma wezeshi kwa watu wenye ulemavu, na limesemwa hapa na viongozi wenu. Na hii imefafanuliwa vizuri sana katika risala iliyowasilishwa Na hapa nazungumzia huduma wezeshi kwa upana wake, ikiwemo tiba na vifaa tiba, lishe, ufikivu. Na hapa nataka nirekebishe neno. Waziri aliposema anasema ufikikaji. Watoto ndo wanasema ufikikaji. Nenda kakule, nenda sijui kafanyeje. Aidha ni ufikiwaji au ufikivu. Hakuna neno ufikikaji. Kwa hiyo ni ufikivu wa miundombinu, accessibility of infrastructure, hususan majengo, viti mwendo, visaidizi vya usikivu, lugha na alama kama mlivyowasema wenyewe. Nami nataka nikiri kwamba bado kuna changamoto hizo, na sisi kama serikali tunakwenda kuzifanyia kazi. Changamoto nyingine kubwa ambayo pia imetajwa kwenye risala inahusu ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana, na sio tu wenye ulemavu, ni wote. Ni tatizo kubwa sana ndani ya nchi yetu. Na nilikuwa naongea na viongozi wenzangu, viongozi wa dini, nikaambia hapa kuna mmomonyoko au maporomoko ya maadili, kwamba watu wameishiwa, hawana maadili. Lakini kubwa ni kuto kumtambua Mungu. Kama unamtambua Mungu, kama unajua kuna Mungu, na Mungu aliyekutengeneza wewe ndio aliyomtengeneza huyu, huwezi kwenda na kufanya ukatili dhidi yake. Awe mzima, awe ana ulemavu, huwezi. Kwani nikaongea na ndugu zangu, wenzangu, viongozi wenzangu, viongozi wa dini, tulifanyie kazi hili la unyanyasaji wa wanawake na watoto. Lakini jengine ni kwamba wakati nazungumza Rufiji na wanawake, nikazungumza juzi Zanzibar siku ya wanawake, nikawaambia wanawake, kama kweli hatulitaki hili na linatuchukiza kunyanyaswa sisi wenyewe na watoto wetu, tutapaza sauti tuseme, tutakuja na mipango tuziambie serikali zetu kwamba jamani, hili linatukwaza, linatukwaza sana. Kwa hiyo tupaze sauti tuseme, tuwaoneshe, tuwafichue wanaofanya hayo mambo. Lakini la ajabu ni kwamba likitokea mwanamke uliyezaa mtoto ambaye amefanya hilo jambo, unakuwa wa kwanza kuficha, wa kwanza kwenda kunong'ona na mwenzio, tusameheane, nistiri ndugu yangu, imetokea bahati mbaya, sema unachotaka nitakupa. Lile nunda linakwenda kuendelea kufanya kwa mtoto mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo wanawake tupige moyo konde. Nilikuwa naangalia klipu moja juzi Uingereza nadhani, kama si Uingereza ni Marekani. Mtoto ameonekana kwenye kamera anaiba huko kwenye masupermarket. Yuko kabisa kwenye kamera na akatolewa. Atakayemuona amlete. Basi limezurura huko siku kadhaa, karudi kwa mamake. Alivyoingia ndani, mama kapiga simu polisi, lile nunda limekuja njoni. Huyu mama anafuata sheria za nchi, anafanya kazi, anaishi kwa rule of law, kwa kufuata sheria. Sa watoto wetu tunaona uchungu sana wakifanya makosa. Hata mimi wangu akifanya makosa naona uchungu sana, najihisi nimlinde kwa hali yoyote ile, lakini ligeuze kosa lile. Asingefanya wako, angefanya wa mwenzio kakufanyia wewe, ungelibebaje? Mzazi mwenzio anajihisije? Kwa nadhani sisi wazazi, hebu tuanze sisi kuchangamka. Kwa bahati mbaya, silaha za kufanya uovu hivi wamepewa kundi la pili wenzetu wanaume. Peke yao ndo Mungu kawaomba na silaha za kufanyia huo uovu. Na silaha ya kufanyia uovu tumepewa sie. Lakini bahati mbaya zaidi, hao hao wanaume wanatumia silaha zao kuwaharibu watoto wengine wa kiume. Sasa hii jamii inakwenda wapi? Tunaelekea wapi? Hili jambo kama linatuudhi, badala ya kukaa kwenye maholi hivi, kwenye mihadhara hivi, tukapiga kelele kuiambia serikali, hebu tuanzeni kulifanyieni kazi huko ndani ya familia. Tukianza huko, maadili ndani ya familia, ndani ya jamii, likifika juu ngazi ya taifa litakuwa Limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na limepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi niombe wote litukere na tukalifanyie kazi huko. Sasa mbali na changamoto nilizozitaja, swala la umaskini na utegemezi kiuchumi na lenyewe linayahusu makundi mbalimbali ya kijamii, lakini kwa namna pekee kabisa linawagusa watu wenye ulemavu. Mimi napenda kutuangalia kipindi kile cha Tuma Dandi ambacho anaonesha wenziwe. Upo Tuma Dandi? Kazi nzuri sana. Huwa napenda kuangalia kile kipindi, naangalia jinsi anavyowaonesha wenziwe changamoto za maisha walizonazo na mambo yanayowakabili. Unatamani uwabebe wote wakusanye kijiji kimoja wakae hapo wasaidie, lakini haiwezekani. Kwa hiyo niseme kwamba tunalitambua hili na serikali yenu inalifanyia kazi hili. Tunachukua hatua kadhaa kuhakikisha tunanyanyua maisha ya watu hao kupitia program mbalimbali za ustawi wa jamii, TASAF, hiyo 2%, program nyingi nyingi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba watu hawa angalau wanaishi katika kiwango cha kupata huduma zao za lazima, wawe wanazipata. Kwa tutaendelea kuzifanyia kazi. Tuma, endelea tu kutuonesha. Nikiri pia kwamba ajira kwenu zimekuwa ni ngumu, lakini jitihada kadhaa zimefanywa na nitazieleza baadaye. Ndugu zangu, changamoto za watu wenye ulemavu ni nyingi kama zilivyotajwa hapa. Ndugu yangu Mheshimiwa Diwani hapa kasifia, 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 kisha kanambia, lakini mama, na salamu zako. Kimaya akaanza kuzisema salamu zangu 18 tuliohesabu, 18, 19, changamoto 1, 2, 3 mpaka 18, na zote nimezipokea, nimezisikiliza. Nyingine nitazitolea ufafanuzi, nyingine nitazibeba kwenda kuzifanyia kazi. Kwa niseme tu kwamba nimetaja kidogo, lakini ziko nyingi kwa ujumla wake, na tutakwenda kuzifanyia kazi. Na kama alivyosema waziri wangu hapa kwamba serikali katika kuwahudumia watu wenye ulemavu tunazingatia sera, sheria, mikataba ya kikanda, ya kimataifa na yale tunayoyatunga hapa ndani, mipango yetu ya serikali, lakini sera na sheria zetu. Na zipo kadhaa, nisipoteze muda kuzitaja, nadhani nanyi wengi mtakuwa mnazijua. Lakini ni dhahiri kwamba uwepo wa sera, sheria na mikataba hii ni ushahidi, kama alivyosema Schrader, ni ushahidi tosha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanapewa umuhimu wa kipekee kitaifa na kimataifa. Moja ya hatua zilizochukuliwa na serikali ni kuweka kitengo mahususi kinachoshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa wale ambao mko muda mrefu hapa, mwaka 2004 nadhani, nikiwa waziri ofisi ya makamu wa rais, nilikutana na watu wenye ulemavu. Na jambo moja waliloomba ni kutolewa kwenye Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na nini na nini, wapandishwe wapelekwe aidha ofisi ya Rais au ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini tulivyoingia, kwa bahati nilipotoka kuwa waziri nikawa makamu wa rais, nikaenda nalo. Tulipoingia awamu ya 5, nikamshawishi mwenzangu, watu wenye ulemavu konsani yao kubwa ni hii, na tukasema sawa, tunawatoa huku tunawapandisha ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo hilo ni moja kubwa ambalo ilikuwa ni matakwa yenu na tumelifanyia kazi. Lakini jukumu kubwa la kitengo hiki ni kuratibu masuala yote yanayowahusu watu wenye ulemavu, ikiwemo elimu, afya, nyenzo za kujimudu, ajira, uwezeshaji wa kiuchumi pamoja na mafunzo stadi kama tulivyosema. Natambua pia mnalo ombi la kukifanya kitengo hiki kuwa idara kamili kama ilivyosemwa hapa, kuimarisha utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Lakini niseme tu kwamba kilicho bora hapa ni huduma ziwafikie kuliko kupandishwa Hadhi kitengo chenu. Mradi kitengo kipo ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi zinafanyika, nasi tutakisimamia kifanye kazi zaidi na zaidi. Sasa kikiwa ni idara, likiwa ni shirika, ikiwa ni commission, haijalishi. Kinachojalisha huduma, changamoto zenu na mahitaji yenu yafanyiwe kazi. Kwa sababu tunaposema tuipandishe iwe idara, mnatupandishia tena mzigo wa gharama za uendeshaji ndani ya serikali. Kwa sasa hivi hatuwezi kumudu. Kwa sasa tunaomba tumtulie mkiwa kitengo, lakini tuwahakikishie kwamba huduma zenu zitapatikana kama mnavyoziomba. Tuombeane uchumi utengamae, nchi yetu ikae vizuri, tuwe salama. Uchumi ukitengamaa, tunakwenda kuyatimiza yale ambayo mmeyaomba. Lakini niseme katika hatua tunazozichukua serikali, moja ni hii ya kitengo tayari nimeshaisema, lakini jitihada nyingine muhimu iliyofanywa na serikali ni kutungwa kwa sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 ambayo nimeshaitaja hapo awali. Pamoja na mambo mengine, sheria hii ilianzisha pia Baraza la Ushauri la Watu wenye Ulemavu la Kitaifa na kamati za ushauri za watu wenye ulemavu katika ngazi za mikoa, wilaya hadi vijiji na mitaa. Na nimesikia ombi lenu hapa kwamba hizi kamati, baraza liko vizuri huku juu, kamati ziko vizuri juu, lakini bado kunatakiwa kazi ya kufanya, kamati zile zifanye kazi vizuri chini. Watu wa TAMISEMI wako hapa wamelipokea na nawaagiza wakalifanyie kazi. Natambua Baraza la Ushauri la Taifa kwa watu wenye ulemavu limedumu kwa vipindi vitatu sasa, lakini hapo awali halikuwa linakutana katika vikao 4 kwa mwaka. Hivi sasa limekuwa likitengewa fedha kila mwaka ili liweze kutekeleza jukumu lake la kuishauri serikali kuhusu maeneo mbalimbali ya utoaji huduma kwa watu wenye ulemavu. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza Dr. Lucas Kija ambaye nilimteua na kumtangaza tena juzi kwa mwenyekiti wa baraza hilo kwa kipindi cha pili. Natambua pia umuhimu wa kuzimarisha kamati za watu wenye ulemavu na nimeshasema, nimeshatoa agizo kwa TAMISEMI wakalifanyie kazi hilo. Kuhusu kuanzishwa kwa mfuko wa taifa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, nataka nithibitishe kwamba hii kazi inaendelea kufanywa serikalini, iko kwenye hatua za mwisho kuletwa kwenye vikao mbalimbali vya serikali ili tulikubali na kulithibitisha, tulitangaze na iweze kuanza kazi. Kwa nathibitisha kwamba hiyo kazi tunayo, tunaifanyia kazi. Waheshimiwa viongozi, ndugu zangu watu wenye ulemavu, mabibi na mabwana, serikali inaweka kipaumbele cha pekee kwenye suala la utambuzi wa mapema, kama nilivyosema kwamba sasa nimeshampa kazi Mwanaidi na mimi nitaisimamia, tuende tukawatambue mapema na tuweke afua zao mapema sana. Namuona ndugu yangu CCBRT ananifanyia hivyo kwa sababu kazi kubwa anakumbana nayo kule kwake kwenye kitengo chake, lakini anafanya kazi kubwa sana sana ya marekebisho. Kwa hiyo nakupongeza sana, na tutashirikiana nanyi katika hii huduma ya kufanya utambuzi wa mapema ili tupunguze kazi inayokupateni kule ya marekebisho. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba tarehe 7 Machi mwaka huu nilitembelea shule ya sekondari Benjamin Mkapa na kujionea mwenyewe elimu mjumuisho iliyoko pale, na nimekutana na watoto wangu wazuri wenye ulemavu ambao wamepewa fursa ya elimu na wameitumia. Watoto wale wamepata mwanga, uthubutu na wana mipango mikubwa ya baadaye. Kwa hiyo pamoja na ulemavu, lakini tukiwapa elimu wanajua, wanafunguka nini wafanye. Nilikutana na kijana wangu, wote mlimuona, anaitwa Emmanuel Mzena. Ana ulemavu wa viungo, lakini pia kusema. Anaongea, lakini anaongea kidogo sana. Inabidi uwe mvumilivu sana kumsikiliza. Lakini aliniomba niongee naye faragha, Nami nikamwambia mawaziri, nipisheni, nataka kuongea na mwanangu Faraha. Alinieleza mambo mengi sana ya kusikitisha na ya kutia moyo, lakini alimsifu sana mama yake na akasema, mama yangu wanasema nini, ni malkia wa nini, wa nguvu. Mamangu ni malkia wa nguvu. Akaniambia mamangu alifukuzwa kazi na mwaka akanitajia, lakini bado hakuvunjika moyo kunisomesha. Ameendelea kunisomesha na ananileta shule kila asubuhi, anakuja kunichukua kila jioni. Emmanuel yuko form 6. Kubwa liloniomba, kanambia kwa ulemavu wangu huu nilio nao sitapata ajira serikalini. Kwa naomba niandalie kuanzia leo niwe na foundation yangu nitakayofanya kazi ya kusema na wazee wawatoe watoto wenye ulemavu wa aina yangu na wengine wote waje wasome shule. Akaniambia, mama, fikiria nisingeletwa shule leo ningekuwa wapi? Akaniambia jambo, anasema na watoto nawaona njiani, watoto kama mimi, hali yangu hii hii, wanazurura njiani, wanapita wakiomba, wamejaa vumbi, wamechakaa kwa sababu tu hawakupelekwa shule. Kwa hiyo alinisikitisha, lakini alinifurahisha na wazo la kwamba tumtengenezee foundation awakomboe wenziwe. Kwa hiyo watoto hawa tukiwapa fursa, wana makubwa wanaweza kulitendea taifa hili. Kwa tuna kazi kubwa ndugu zangu, kwenda kuelimisha kama nilivyosema mwanzo, kuelimisha mpaka kule vijijini, wawatoe watoto. Kuna kipindi nilituma maafisa wangu kule Iringa nadhani, katika kupita pita mashuleni kuangalia kazi iliyofanywa, wakamkuta mtoto mwenye ulemavu anatambaa kabisa, miguu imekunjika hivi, lakini amefaulu kuingia form 1. Kwa hiyo akachukua fursa kuzungumza naye. Sasa changamoto yangu gari ya kunifikisha hapa, lakini nataka sana nisome mpaka ninavyoweza, mpaka chuo kikuu. Na washukuru vijana wangu wale walikwenda wakachanga wenyewe, wakanunua, wakasema mheshimiwa, tunapeleka kwa niaba yako. So wamo humo kwenye mashule ambao wanataka kusaidiwa, wana ndoto kubwa, na tukiwasaidia wanaweza kufika mbali. Twendeni tukawasaidie hawa wenzetu. Kwa upande wa elimu, serikali imeendelea kuhakikisha upatikanaji wa elimu kwa watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya awali hadi chuo kikuu. Mathalan, Schrader amesema hapa, statistics na concrete data ndio zitasema maendeleo tuliyoyafanya kwa watu wenye ulemavu. Kwa nami na takwimu kidogo hapa. Mathalan, kwa mwaka 2022 jumla ya watoto wenye ulemavu 2883 wameandikishwa katika elimu ya awali kule chini, wakiwemo wavulana 1470 na wasichana 1413. Tusemeni asante Mungu, alhamdulillah, kwamba angalau watu wamekumbuka kuleta watoto hao, tukijua pia kwamba pengine zaidi au kama hawa wako majumbani hawajaandikishwa, lakini kwamba wametokeza na wameandikishwa kwa kiasi hiki, basi pia tushukuru. Ila Tanzania yetu ni kubwa, bila shaka kuna ambao bado wamefichwa hawajatokeza. Lakini elimu ya msingi watoto 3518 wakiwemo wasichana 1862 na wavulana 1656 wameandikishwa elimu ya msingi. Na kidato cha kwanza waliofaulu la saba kwenda kidato cha kwanza wanafunzi 1157 wakiwemo wasichana 562 na wavulana 595. Sasa mtaona trend ya hizo takwimu inavyokwenda. Walioanza kuandikishwa ni wengi kuliko wanaoingia kidato cha kwanza. Hii ina maana kwamba huko nyuma watu bado elimu ya kuandikisha watoto ilikuwa haijawaingia na watoto wachache sana waliandikishwa. Lakini jinsi tunavyotoa elimu leo, elimu ya msingi tumeona hapa watoto 3000 na wameandikishwa, na hawa tunategemea tuende nao mpaka waingie kidato cha kwanza na waende kwenye masomo ya juu. Kwa hiyo twendeni tujitahidi na kutoa elimu ili watoto zaidi waweze kuandikishwa. Vile vile kupitia mpango wa MEMKWA, wanafunzi wenye ulemavu 122 wamesajiliwa, ambao wasichana ni 67 na wavulana ni 59. Halikadhalika, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu. Mathalan, kwa mwaka 21-22 mabweni 50 kama ilivyosemwa hapa yamejengwa kwenye halmashauri 50, na tunatarajia kujenga mabweni mengi zaidi kama yale tuliyojipanga nayo yatafanikiwa, basi tunaweza kujenga mabweni mengi zaidi. Lakini pia kama ilivyosemwa, tumejitahidi kununua vifaa visaidizi kwa wanafunzi wetu wenye ulemavu na tutaendelea kufanya hivyo. Sambamba na hatua hii, serikali imeendelea kufufua vyuo vya ufundi stadi. Imesemwa hapa tumeanza na 6, viko kwenye hatua mbalimbali, kuna vilivyokamilika, kuna ambavyo tunaendelea navyo, lakini pia taratibu zinakamilishwa ili kuanza ukarabati wa vyuo vingine, kile cha Mtapika kilichopo Masasi, na kujenga vyuo vipya vitatu vya kisasa kabisa katika mikoa ya Songwe, Kigoma na Mwanza. Natambua pamoja na kujenga vyuo hivi vyote, ipo changamoto kubwa ya uhaba wa walimu pamoja na wataalamu wa ustawi wa jamii, na kwa sababu changamoto tunaitambua, basi tunakwenda kuifanyia kazi. Ndugu zangu, kwenye swala la ajira kama nilivyosema bado ni changamoto, lakini sheria yetu imeelekeza kwamba kila atakayeajiri watu 20 basi wa 3% ya watu hao wawe watu wenye ulemavu. Na katika kulitekeleza hilo, kupitia Ofisi ya Rais Utumishi, tumeajiri watumishi wa kada mbalimbali wenye ulemavu 387, wakiwemo wanawake 109 na wanaume 268. Aidha, kupitia programu ya taifa ya kukuza ujuzi kwa vijana, jumla ya vijana 349 wenye ulemavu wamenufaika na mafunzo ya uwanagenzi au apprenticeship ambayo yamewawezesha kujiajiri na kuajiriwa. Vile vile vijana wenye ulemavu 89 wamenufaika na programu ya kujirasimisha kiujuzi. Sambamba na swala la ajira watu wenye ulemavu, serikali inayo mipango na mikakati mbalimbali ya kuwezesha kiuchumi. Kwa mfano lile mlilolisema la 2% ambao vikundi kadhaa vimenufaika. Jumla ya Tanzania shilingi bilioni 9 na mamia kidogo ya mamilioni yamekwenda kwa watu wenye ulemavu kwa mwaka huu wa 2021-22. Lakini pia jumla shilingi bilioni 1 milioni 940 kwa vikundi 382 vya watu wenye ulemavu pia zimetumika katika mifuko mingine. Rai yangu kwa watu wenye ulemavu ni kuendelea kuchangamkia fursa hizi na kuhakikisha mnafanya marejesho ya mikopo kwa wakati ili wengine nao ziwafikie. Tunajua nchi yetu ni kubwa, idadi ya watu ni kubwa, kiasi tulichotenga ni kidogo, watu wenye mahitaji ni wengi. Kwa hiyo tukipewa tukirudisha itatusaidia zile pesa kuzunguka, na tunapojazia nyingine basi zitazunguka kwa kasi zaidi. Lakini niseme tu kwamba hivi karibuni serikali imetenga shilingi bilioni 5 zinazotokana na kama alivyosema mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Diwani, kwa ajili ya kujenga vibanda vya biashara ndogo ndogo za machinga. Bilioni 5 kwa ajili ya wanawake, vijana wenye ulemavu katika majiji yote 6, manispaa 4 na halmashauri ya Tunduma pia imo kwenye mpango huo. Utekelezaji wa mpango huu unafanywa na TAMISEMI na tayari fedha zimetumwa kwenye halmashauri. Maelekezo yangu kwa wizara ni kwenda kusimamia, kwa sababu halmashauri huko chini kuna mambo yao.
Wakiona hizo fedha ni kwa ajili ya vibanda vya biashara vya watu wenye ulemavu, wanaweza wakazitumia jinsi wanavyotaka. Lakini waambieni kwamba hii ni sehemu ya zile fedha nilizosema. Wanaotaka kuona rangi yangu wazichezee. Ndugu zangu, katika eneo la afya, serikali imeendelea kujenga hospitali, vituo vya afya na zahanati ili kusogeza zaidi huduma kwa wananchi wakiwemo wenye ulemavu. Imesemwa vizuri hapa na sitalitilia sana mkazo, lakini natambua ile changamoto yenu ya uhaba wa mafuta kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Kupitia MSD tunakwenda kulifanyia kazi, na uhaba wa madawa na watumishi katika vituo vya afya, lakini hasa watumishi wanaojua lugha ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na lenyewe tunaenda kulifanyia kazi. Mmeomba pia kile kituo pale kinachozalisha mafuta KCMC tukiangalie kwa jicho pevu, na tutakwenda kukiangalia ili uzalishaji wa mafuta uwe mkubwa na uwafikie wengi zaidi. Ndugu zangu, napenda pia nizungumzie suala la matibabu kwa watoto wenye tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi. Huduma hizi zimeendelea kuimarishwa kwa kuongeza idadi ya hospitali zenye madaktari bingwa ikiwemo hospitali ya Moi, Bugando, Mbeya Seliani, KCMC pamoja na Haydom kule Manyara. Rai yangu kwa Watanzania wote ni kuwaibua watoto hao ili waweze kupata matibabu ya upasuaji mapema ili kuokoa maisha yao. Nasisitiza hili kwa sababu watoto wenye matatizo haya wamekuwa wakifichwa na kucheleweshwa kupata huduma, hali inayowafanya kubaki na matatizo hayo katika maisha yao yote. Kumbe wangewahiwa mapema, wangerekebishwa na wangekuwa kama wenzao na wangefurahia maisha yao kama watoto wengine. Kwa ujumla niseme juhudi hizi zinazofanywa zinafanywa kitaifa. Serikali zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wote tumejipanga kutoa huduma na mahitaji ya ndugu zetu watu wenye ulemavu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nilitaja suala la ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa ujumla, lakini nikasisitiza umuhimu wa kuliangalia kipekee kwa wanawake na watoto wenye ulemavu. Kama baadhi yenu mnavyojua, serikali imeratibu na kutekeleza mpango kazi wa kitaifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, lakini nguvu yote hii bado swali lipo, na kama nilivyoomba, twendeni tukalifanyie kazi. Nitoe agizo hapa kwa TAMISEMI, maafisa ustawi wa jamii. Najua hawatoshi, tutajitahidi kuwaongeza, lakini katika kazi zao wahakikishe kwamba wanajielekeza huku zaidi kuliko kwengine. Wanajielekeza zaidi kwenye mirathi na migogoro ya ndoa, kwa sababu huko kuna anayefanikiwa, asante bwana, chukua hiki. Lakini mwenye ulemavu akifanikiwa hawezi kusema asante, chukua hiki, kwa sababu hana. Kwa hiyo wajielekeze zaidi kwa watu hawa. Aidha, mtakubaliana nami kwa uwepo wa watu wenye ulemavu katika uongozi na vyombo vya maamuzi unachangia kwa kiasi kikubwa au kwa sehemu kubwa, sio tu kushughulikia masuala ya huduma kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kutokomeza ukatili dhidi ya watu hao. Kwa hiyo wale waliobahatika kuingia kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi, na mmependekeza hapa uteuzi uende mpaka kule chini, na miteuzi zijazo nitazingatia hilo. Lakini niwaombe sana wale wanaobahatika kuingia, nendeni mkafanye kazi, muwasimamie wenzenu. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, naomba nijibu ombi lenu la kuwezeshwa kuwa na ofisi Sasa mnafurahi, hamjui kama nakubali au nakataa. Nimelitaja tu mnaanza kufurahi. Kwa hiyo nawataka ofisi ya Waziri Mkuu akayafanyie kazi. Lakini lile la Dodoma, DC yuko hapa. DC wa hayuko hapa. Yuko DC wa Chamwino, wa mjini hayupo. Mkuu wa mkoa yupo. Na mkurugenzi yuko. Mkurugenzi yuko wapi? Aha, nendeni mkalimalize. Kama shida ni uwezo wa kulipia hiyo ardhi, basi mkuu wa mkoa na mimi tuzungumze jinsi tutakavyoweza kulipia hiyo ardhi na ipatikane, waendelee na hatua zao. Lile la Dar es Salaam, ofisi ya Waziri Mkuu, nendeni kalifanyieni kazi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nimejitahidi kuzungumza kwa kirefu kidogo kwa sababu masuala yanayowahusu ninyi ndugu zetu watu wenye ulemavu ni mengi. Tunaweza kuzungumza siku nzima hapa hayaishi. Kwa hiyo nimezungumza kwa ufupi wake, lakini nadhani yamekidhi haja. Na nitumie pia fursa hii kabla sijamaliza sasa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa washirika wote wa maendeleo wanaotuunga mkono. Na hapa nakusudia na wengine tuko nao hapa, UNICEF wako na sisi hapa, USAID, GIZ, UNFPA, WHO, UN Women, KOICA, ATE na ILO na wengine wote. Shirika la kutetea haki za walemavu. Kwa wapi ndugu zangu? Haki za walemavu, haki za wanadamu, haki za binadamu, mtandao, na nyinyi pia. Wote tunawashukuru kwa msaada mkubwa mnaotupa kuendeleza au sekta hii ya ndugu zetu watu wenye ulemavu, kusukuma mipango yao na kuweka nguvu kifedha, lakini pia kuwasaidia kwenye mipango na kuiunga mkono serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali inayowahusu watu wenye ulemavu. Tunasema asanteni sana. Niwashukuru pia wote waliohusika na maandalizi ya shughuli hii, na niwashukuru zaidi mliotoka mbali huko na kuja hapa. Niwashukuru vikundi vya burudani, bendi ya jumuiya ya wenye ulemavu, mmetuonesha maajabu hapa. Lakini pia najua kuna Bahati Band, watoto wangu pia wa Bahati Band wako hapa. Sasa kwenu nyinyi bendi ya jumuiya na Bahati Band, na waongezea milioni moja moja kila bendi. Nafanya hivyo kwa sababu nataka niwape nguvu, niwape nguvu na niwawezeshe. Msitumbuize tu katika hafla zenu hizi, lakini mtumbuize maeneo mengi, mkodiwe maeneo mengi, ili bendi zenu ndiyo kiwe kitega uchumi chenu. Lakini kwa namna pekee nipongeze ndugu zetu wa polisi na niwashukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Mwisho kabisa, takwimu zinasema yote. Tunakwenda kuhesabiana kama walivyosema walionitangulia. Tunakwenda kuhesabiana. Nendeni mhamasishane, mjitokeze. Watoto wahesabiwe, wenye ulemavu wahesabiwe. Mipango yetu tunayoipanga inaendana na hesabu zitakazokuja. Sasa wakiwaficha kwa kuogopa kwamba mimi nikisema nina mtu mwenye ulemavu humu ndani itakuwa aibu au vinginevyo, huo sio uungwana. Nendeni muhamasishe watu waseme wapo wangapi, tuwajue, tupange mipango yenu. Tumejenga vyuo hapa, tunaambiwa bado havijatosha. Sasa tukiwa na takwimu sahihi tutajua vyuo ni vingapi, mashule yenu mangapi, kama ni mabweni mangapi, mafuta yenye ulemavu wa ngozi uzalishwe kiasi gani, tutajua takwimu zote hizo. Kwa hiyo nendeni kahamasisheni, mjitokeze kwa wingi ili muhesabiwe. Imesemwa hapa hakuna kuzungumza au kufanya kinachowahusu bila nyinyi wenyewe kuwepo. Tusipowajua Ndio mtanyimwa zile fursa za kuwepo kwenu katika ngazi zote. Lakini tukijua kila ngazi kuna wangapi, itakuwa ni fursa ya kusema wapo huko, washirikisheni kwenye hili na kwenye lile. Kwa nendeni mjitokeze muhesabiwe. Baada ya kusema hayo, niwaage kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tumemaliza mwaka wa kwanza, tunakwenda mwaka wa pili. Twendeni tukafanye kazi kwa maendeleo. Asanteni sana.